Kajenjere TV hapa nipo na meneja kutoka Kajenjere Trading Company Limited ambao kwa leo hii hapa wameibuka kuwa kampuni bora kabisa ya usafi hapa jijini Dar es Salaam. Habari za saa hizi meneja?
Salama mwandishi, habari za muda huu?
Salama kabisa, hongereni kwa ushindi huu.
Asante, tunashukuru sana kwa huu ushindi. Ni kitu kikubwa sana kwetu. Ushindi huu kwanza umetupa moyo, umetupa morali, lakini pia umetupa deni la kuweza kumaintain kuwa mabingwa, kuwa washindi kwenye miaka mingine inayoendelea huko mbele.
Kajenjere Trading Company Limited ni miongoni mwa kampuni kubwa sana, na hii leo imedhihirisha ukubwa wake kwa kupata hicho alichokipata, kwamba mmefanikiwa kuwa kampuni bora ya usafi. Hili swala unalizungumziaje haswa meneja?
Kiukweli swala hili la kuwa kampuni ya kwanza kwa ubora kwenye masuala ya usafi na utunzaji na uhifadhi wa mazingira halmashauri ya jiji ni kitu kikubwa sana kwetu. Lakini siri ya haya ni kushikamana, kujituma, kuto kuzoea kazi, kupambana. Nadhani hii ndio imetupelekea kuibuka kuwa washindi. Nafikiri huu ni mwaka wa pili mfululizo sasa tunaibuka kuwa washindi wa nafasi ya kwanza kwa makampuni bora kabisa ya usafi jijini Dar es Salaam. Kwetu ni kitu kikubwa sana.
Nini haswa unahisi kifanyike kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa ni endelevu, mnabaki kuendelea kuwa kampuni bora kabisa ya usafi?
Moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika ili tuendelee kumaintain ushindi wetu, tusiizoee kazi. Usipoizoea kazi utakuwa unaiogopa na kuifanya kwa umakini mkubwa. Moja kati ya vitu ambavyo vitatufanya tuwe washindi siku zote, kwanza tusizoee kazi, lakini pili tuendelee kuongeza vifaa vya kisasa vya kufanyia usafi. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza vifaa vya kisasa vya kufanyia usafi, tutaendelea kuongeza vitendea kazi bora zaidi ili kuweza kumaintain usafi kwenye maeneo ambayo halmashauri wametupatia.
Hapa mna mataji mbalimbali, na jana nilisikia ukisema kwamba Kajenjere ni miongoni mwa sehemu ambapo makombe mengi huwa yanakuja. Nataka nihusianishe na hiki cha leo, unalizungumziaje swala hilo?
Nadhani nilikwambia ndugu mwandishi kwamba jana Kajenjere ni ndio sehemu ya ndio kabati la kuweza kuwekea tuzo na vikombe. Nadhani imedhihirisha. Jana tulichukua tuzo, lakini leo tena tumechukua tuzo kuwa ni nafasi ya kwanza. Jana ilikuwa hivi hivyo na leo imekuwa hivi hivyo. Jana nilisema sisi makombe ndio sehemu yake, ndio nyumbani kwake. Kwa nini? Tunajua tuna uwezo na tuna ubora wa kufanya kazi vizuri zaidi kuliko watu wengine wote ambao tunafanya nao kazi kwenye hii industry. Sisi Kajenjere kwanza tunajiamini, uwezo wetu wa kufanya kazi ni mkubwa. Vijana wetu ambao tunawachukua ni wana uwezo mzuri wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa mabingwa kwenye miaka mingine inayoendelea huko mbele. Mungu ni mwema sana na atusimamie katika hilo.
Sawa sawa. Meneja wa Kajenjere Trading Company Limited. Nimeona hapa miongoni mwa ambao waliohudhuria katika maadhimisho haya siku ya mazingira duniani wengi ni vijana. Ni upi hasa wito wako kwa vijana kuhakikisha kwamba wanatunza na kuhifadhi mazingira yao?
Utunzaji na uhifadhi wa mazingira asilimia kubwa unatakiwa kufanyika kwa vijana ambao wao ndio wanapata hiyo elimu wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo nadhani ndio wanatakiwa kuhamasika zaidi kwenye utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa sababu gani? Tunatoa elimu hii tangu tukiwa mashuleni. Na sasa hivi tuna program ya kuenda kutoa elimu mashuleni kwa ajili ya kuwapa elimu vijana wadogo ili waweze kuwaingia utunzaji na uhifadhi wa mazingira, uwaingie wakiwa tangu wapo shuleni, ili wanapokuja huku mtaani waweze kuwa watunzaji na wahifadhi wa mazingira wazuri zaidi. Kwa hiyo mimi nahamasisha vijana waweze kusikiliza elimu ambayo inatolewa namna ya kuweza kutunza na kuhifadhi wa mazingira, ili walau basi mazingira yetu ya jiji la Dar es Salaam, mazingira yetu ya Tanzania kwa ujumla wake yaweze kuwa bora na ya kuvutia na kupendeza kwa ujumla.
Kajenjere Trading Company Limited ni miongoni mwa wadau wakubwa katika sekta ya mazingira hususan katika jiji hili la Dar es Salaam. Ni upi ushauri wako kwa serikali kuhakikisha kwamba kampuni kama hizi ambazo zinakuwa zinafanya usafi basi kwa namna moja au nyingine serikali iliweze kuangalia, tunasema kwa jicho la pili?
Mimi nitoe rai tu kwa serikali kwamba sisi ndio wadau wao wakubwa wa kuweza kuwasaidia kwenye shughuli za utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Sisi utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni jambo tunalolipenda kama kampuni. Kwa hiyo serikali ituunge mkono, itusaidie pale ambapo tunapata changamoto, ili walau itusaidie walau ili tuweze kuwa wakubwa zaidi, ili tuweze kutanuka kufanya kazi kwenye maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo ili tuweze kukua, Na kuwa bora zaidi, ni lazima wao kama serikali watusaidie pale ambapo tuna mapungufu, watusaidie ushauri, watusaidie kila namna ya kuweza kutupa msaada ili tuweze kukua zaidi. Wao kwao kikubwa zaidi ni kutusaidia tu ili tuweze kuwa wakubwa zaidi. Lakini kingine waweze kutupa mikataba ya muda mrefu kidogo. Tunatumia mitambo ya gharama ya kisasa ambayo gharama yake ni kubwa sana kuileta nchini hapa. Kwa hiyo ili tuweze kukua zaidi lazima mkataba wetu uwe wa muda mrefu, walau kuanzia miaka 5 na kuendelea. Ukipata kandarasi ya miaka 5 na kuendelea ndio inaweza ikakupa walau room ya kuweza kwenda kukopa hata kwenye mataasisi ya kifedha, kwa sababu una mkataba wa muda mrefu wakiamini unaweza kurejesha hizo fedha ambazo utakuwa umekopa. Lakini mkataba wa mwaka mmoja, mikataba ya miaka 3 bado hautoshi kuweza kupewa mkopo kwenye taasisi za kifedha, wakiamini kwamba inawezekana mkataba wako ukawa umeisha kabla hata deni lenyewe halijaweza kuisha. Kwa hiyo rai yangu ya pili, kwanza waweze kutupatia mkataba wa muda mrefu zaidi, walau kuanzia miaka 5 na kuendelea.
Hapa nilikuwa na meneja wa kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited ambao wameibuka leo kuwa kampuni bora kabisa ya usafi hapa Dar es Salaam.